Ndio maana sisi watu ambao tunauelewa tunawaangalia ndugu zenu wa upande wa pili, tunawacheka, tunawaonea huruma maskini ya Mungu. Maana kwa wakati mwingine tunakaa mpaka tunalia. Hawa kweli wameishiwa hawa. Jason Derulo alifanya kolabo na Rayvanny miaka 7, miaka 7 iliyopita. Leo hii wewe una chati zake tu unakengeuka. Jason Derulo. Jason Derulo ni takataka kwetu kwenye muziki wa Tanzania. Nakwambia wewe leo hii nakwambia aje Jason Derulo pa uwanja wa Taifa. Aje Konde Boy pa Uhuru Stadium. Wewe unaenda wapi?
Naenda pale ambapo napoelewa.
Sasa mimi ukiniwekea pale MARIOO na Jason Derulo, mimi naenda zangu kwa MARIOO. Sasa kwa Jason Derulo unaenda kusikiliza muziki gani? Unaenda ana muziki gani mpya? Wewe tangu umekaa kwenye industry, muziki gani mpya wa Jason Derulo ambao ametoa hivi karibuni umefanya hata vizuri? Muziki gani? Wewe ndugu yangu, muziki gani tusaidie na wewe? Anko, sema ule ukweli, muziki gani? Mimi ukiniwekea hapa Afande Sele na Jason Derulo, mimi naenda zangu kumwangalia Afande Sele.
Tumeona ngoma ya Komasava imebam kinoma zaidi. Tumeona wasanii wakubwa kina Chris, kina French Montana, kina Jason Derulo ambaye ameaccept collab yake na Diamond, wasanii tofauti tofauti. Goma limekwenda in short, lakini kuna kitu ambacho leo nataka tukizungumzie kuhusiana na Single Again ya Harmonize na hii Komasava. Ngoma gani ambayo imekwenda viral? Jana ujuzi waliposti Konde Gang katika page yao Instagram, upande wa Audiomack pamoja na Boomplay, Single Again streams milioni 11. Lakini ukienda pale YouTube ukiangalia ina jumla ya watazamaji kama milioni 31 hivi. Na ukiangalia hii Komasava imekwenda. Kwa kweli Mr. Pimbi, tupe fakti zako unavyoona Komasava na Single Again, ngoma gani ambayo imekwenda kimataifa zaidi?
Huwezi kufananisha Single Again na Komasava. Komasava ni wimbo mdogo sana. Umeelewa? Kinachofanyika watu wanapaswa kuelewa. Kinachofanyika ni kwamba yeye Diamond anawalipa watu kufanya hizo challenge. Umeelewa? Yeye Diamond anawalipa watu kufanya hizo challenge kwa sababu Chris Brown analipwa pesa na anapokea pesa kwa ajili ya kufanya challenge. Umeelewa? Kwa hiyo hawa wakina Pogba, sijui mnasema wakina Drogba, wote amewalipa kufanya challenge. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kama wimbo wa Komasava umeenda viral ama wimbo wa Komasava umekuwa ni mkubwa, mpaka sasa Diamond ana show gani?
Kutoka kupiga show German.
Sio Germany bana, alikuwa Paris, alikuwa Ufaransa hapo, na ilikuwa ni fashion show, sio show.
Hujaona show yake nyingine apiga German?
Mimi sijaona show bana wewe.
Hujaona kabisa?
Diamond show hapo.
German.
Mimi sijaona.
Kabisa?
Wewe ndugu yangu umeona Ujerumani show?
Show niliona ile ya fashion.
Ni fashion, mimi nimeona.
Fashion, ile fashion ni French na fahamu ambao alivaa vazi la pweza, lakini German akapiga show.
Sijaona. Sasa kama show imekuwa kimya kimya mpaka mimi mfukunyuku sioni kuna show hapo. Eti mimi mfukunyuku sijaona show. Kuna show hapo?
Labda show.
Jamani, semeni ule ukweli, mfukunyuku sijaona show, kuna show hapo? Msanii unapofanya vizuri tunataka tuone idadi kubwa ya show za kimataifa. Ndio matokeo tosha ya wimbo wako kufanya vizuri kimataifa. Nakupa fact kwa sababu uko na mtu wa fact. Wakati Single Again inatoka, Harmonize alienda Australia. Pale Australia alifanya show almost mikoa mitano. Akatoka hapo katika mikoa mitano ambayo alifanya show tano Austria. Akatoka hapo akaenda Denmark akafanya show, akaenda Sweden akafanya show, akaenda Marekani akafanya show. Jumlisha show tano alizofanya Australia, jumlisha show ya Denmark ni 6, show ya Sweden 7, show ya Marekani 8, akaenda Congo 9. Single Again imempa show Harmonize zaidi ya 9.
Tena hiyo ilikuwa ni ndani ya muda mfupi. Huyo ndugu yenu mpaka sasa hana show zaidi ya kwenda kwenye fashion show, kuchana chana suruali, kuacha mapaja wazi, sijui anatafuta vitu gani. Hana. Sasa huwezi kuniambia imefanya vizuri. Ndugu yangu, wimbo kufanya vizuri, tunataka tuone namba zile ambazo tuliziona kwa Harmonize na kwa Rayvanny Sensema. Wimbo umetrend Israeli, wimbo umetrend Germany, Almost nchi 15, na zote nchi za Ulaya, zingine za Marekani, nchi mpaka ya China ambao hawasikilizi mziki, lakini wimbo umeenda kutrend wa Single Again.
Nchi 15 hiyo.
Wimbo wa Sensema umeenda kutrend huko mpaka Israeli, Ujerumani. Wajerumani ni wabinafsi, lakini Sensema na Single Again zimewashinda kuvumilia. Sasa ndetee hiyo namba ya trending ya Komasava, leta nchi ambao wimbo huo wa Komasava umetrend zaidi ya South Africa hapo, ndetee.
Kwa South Africa tumetrend.
Umetrend tu South Africa, na kwa sababu ule wimbo ni wa Kisauzi. Yaani sasa wewe upige sebeni hapa, kwa nini lisitrend Kongo? Nina sebene langu mimi, nikitoa utasikia Kongo lina trend. Sijatoa tu, nikiachia utasikia lina trend mpaka Kongo. Sasa ndio maana nasema wimbo unapokuwa unafanya vizuri, sio hayo makelele ya mitandaoni. Unajua shida ya sisi wa Tanzania, bado kuna vitu hatujafunguka. Yaani ubongo wetu bado kama kuna vitu bado kuna ukungu ukungu umeganda. Wimbo unapokuwa umefanya vizuri, sio hizo fujo. Dalili ya wimbo kufanya vizuri na kukubalika worldwide sio hizo fujo eti Montana, French Montana, sijui. Kwa mfano kwa kesi ya French Montana, maana nimeona clip inatembea eti French Montana naye anasikiliza. Ile ilikuwa ni klabu. Kama umeangalia ile video vizuri ya French Montana, pale palikuwa ni klabu. Klabu kuna tabia ya watu kulipia wimbo na kurequest wimbo ukapigwa. Kwa kuna mtu alikuwepo pale ambaye ana connection na WCB, akarequest ule wimbo wa Komasava upigwe, ni kulipia tu kwa ma DJs wale. Ukapigwa na French Montana akawepo mle ndani. Atafanya nini? Pale ni klabu. Tunataka tumuone French Montana akiwa nyumbani kwake anausikiliza ule wimbo.
Kwa hiyo kwa maana hiyo tumeona lakini pia kina DJ Neptune wakitoa shout out kwa Magoma limekwenda. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba hao wote bado wanalipwa.
Huyo neto ndo nani?
DJ Neptune.
Ndo nani sasa?
DJ
Ndio unaniletea watu wakubwa hapa bado unaniletea ma DJ hapa. Kama DJ wote si wanapokea hela tu.
mpaka kina DJ Jason Derulo amekubali collabo.
Huyo ndo nani, used mtumba third class. Huyo Jason Derulo ni used mtumba third class. Msanii ambaye ameshaisha utamu. Huyo Jason Derulo amefanya collab na Rayvanny miaka 7 iliyopita.
Coke Studio.
7 years ago. Na Rayvanny hakutamba. Na kipindi hicho Jason Derulo alikuwa kwenye piki yake. Ulimwona Rayvanny anapiga makelele? Kwa nini baada ya kuwa Jason Derulo ameshachuja, ameisha, ameporomoka, msanii wenu anatamba na Jason Derulo? Huko ndo kuishiwa. Jason Derulo anashika nafasi. Bro, unaongea na mtu wa fact, ndugu yangu. Unaongea na mtu wa fact. Mwe makini kuniuliza maswali. Jason Derulo kwenye rank ya wasanii bora duniani anashika nafasi ya 157.
Eh?
Una simu na nyinyi mna simu hapo. Kama teni simu, nendeni kwenye rank za wasanii bora duniani. Jason Derulo anashika nafasi ya 157.
157.
157. Kapitwa na Wizkid, kapitwa na Davido, kapitwa na Burna Boy.
Na Asake juu.
Na Asake juu. Sasa unashangilia kufanya collab na msanii ambaye kapitwa na kina Davido, kina Asake, wakina Wizkid, wakina Burna Boy. Unashangilia vitu gani?